Taharuki imeibuka mapema leo katika ofisi za chama cha walimu Tanzania zilizopo jijini Dodoma baada ya wanachama wa chama hicho kuzuiwa kuingia ndani ya geti huku wakilalamika kupoteza muda wa kikao maalum cha chama hicho kilichotarajiwa kufanyika Septemba 25 mwaka 2023.
Na mbaya zaidi tunapokwenda hawa nao ukiwauliza askari, waulize kwa nini wanazuia? Hawana sababu. Oh, tumepewa maelekezo. Maelekezo kutoka juu. Kwa juu kwa nani? Mbinguni kwa Mungu au wapi? Kwa tunashindwa kuelewa. Lazima ifikie hatua tuzingatie taratibu. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, walimu hawa wametoka nchi nzima. Ifikie hatua tuone huruma. Wanapokuja hapa fedha, kwa mfano juzi ile kikao cha St. Gaspar, tumekodi ukumbi, tumeshakusanyika pale, tunataka kufanya mambo yetu, tunaziwiliwa. Zile fedha na atalipa. Msajili sababu anayoitoa haina msingi wowote. Msajili hana mahusiano yoyote na mwajiri, mwajiriwa wa chama, mwajiri mwalimu. Yeye kazi yake ni angalie katiba yetu imekiukwa wapi. Na kwa barua yake hakuna sehemu yoyote iliyotaja kwamba kipengele hichi cha katiba yenu kimevunjwa, hivyo Maganga ustahili. Tunamuuliza msajili, unapata wapi nguvu hiyo? Lakini sio hivyo tu. Ile barua kama mliona nyie watu wa waandishi wa habari, mitandao mnaifahamu sana. Barua ya kibali cha Mwalimu Maganga cha Temeke, tumeshangaa tunaikuta kwenye official zile social media zile, eti zimewekwa barua ya Maganga kwamba kibali chako kimeisha, unatangazia umma. So what? Barua ya kibali cha mimi ni mwenyewe na kibali, ni siri yangu ya mimi niliyemuomba na mtoa kibali.
Hiki ni kikao cha kawaida cha chama. Tumekuja kwa ajili ya kufanya kikao. Tumekuja kwa ajili ya kufanya kikao ambacho kwa mujibu wa katiba tunaruhusiwa. Sasa maaskari wametoka wapi hatujui. Tumeelekea huko. Tunakoelekea ni huko. Leo askari anakuja kuzuia kikao cha chama huru na ambacho kimeitwa. Sisi kikao hiki kuja kukifanya kinahitaji tu kupata barua kutoka kutoka taifa, tuje tuhudhurie kikao kama mamlaka inavyosema, na tumeshaomba ruhusa huko. Tunakuta askari wanakuja kuzuia kikao. Mnajua tunakwenda kuzungumza nini? Na hawa waliokwisha kuondoshwa ndani ya chama tumetumia katiba, na hata kurudi kwao itakuja baraza, na katiba hii iko wazi kwamba kama chombo kilichofanya maamuzi ni cha chini, bado kuna mkutano mkuu. Hili lililofanya ilikuwa ni baraza. Hivi ni lini inafika mahali kama chama huru cha utetezi nchini cha walimu, yani askari wanaingilia kuzuia kikao hicho? Hivi nyuma hamuoni kuna shida? Tunamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tumefika mahali inawezekana kuna resistance kabla ya kumfikia. Wako watu wana block pale, na hawa ndio wanaotusumbua. Wapo.
Nilitamani kwamba yeyote ambaye anaona kwamba kikao hiki hakikuwa kinastahili kuendelea, walitakiwa watoe taarifa kwa ufafanuzi ili sisi wajumbe tuarifiwe kama tulivyoripoti, basi tuone utaratibu wa kuondoka. Lakini jambo la pili, tufahamu kwamba mwalimu ni sehemu ya wafanyakazi wa nchi hii. Unapotumia nguvu ya dola kuja kuzuia pengine majadiliano ambayo siku zote ndio yamekuwa yakitengeneza miafaka ya kitaifa katika maeneo mbalimbali, utakuwa huwezi kutenda haki sawasawa, kwa sababu mwalimu bila kukutana au viongozi wa chama cha wafanyakazi bila kukutana, unategemea changamoto zao zitazungumzwa kwa namna gani? Kwa hiyo nikawa natamani kwamba popote pale walipo wanaoangalia mchezo huu, basi watoe ufafanuzi. Kama ni oda imetoka, wafafanue tu kwamba kikao kimezuiliwa kutokana na sababu moja mbili. Itakapokuwa zimetatuliwa hizo, basi kikao chenu kitafanya nini? Kitaendelea. Lakini leo tukisema tunaondoka bila kupata ufafanuzi, bado tutakuwa hatujatendea haki chama.